Tusome ule mstari wa kwanza hadi wa tano. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Nami kwa msaada wa Mungu na kutangulia kusoma, dakika 10 hazitoshi, zina gharama nyingi. Kawaida ni lisali moja, lisali moja la maombezi, natumiaga masaa 2. Kwa dakika 10 ni kesi nyingine. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa tano. Kwa msaada wa Mungu na kutangulia kusoma. Kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakivipiga vinumbi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Sema na mimi, walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wafuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Ni habari za mtumishi wa Mungu Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Anazungumza kwa makingamo akisema nyakati ambazo yeye alikuwa anazipitia, ya kwamba kuna wakati itakuja namba 666 ambayo itawekwa kwenye vipaji vya nyuso za watu, na ikisha kuwekwa atatokea aliyewaweka asurutishe cha kufanya kwa atakayemkataa. Baadaye yule mtu anasema, Yohana, nilipokuwa naendelea kutazama nikasikia ngurumo kama mtu anapiga kinanda chake kwa sauti isiyo ya kawaida. Na ile sauti nilivyoifuatilia nikakuta ni watu wengi maelfu na 14 ambao wako kwenye kiti cha enzi mbinguni, waliojifunza wimbo pasipo kunyamaza, na ule wimbo uliimbwa kwa ustadi, na wanajifunza hawapati koma yake. Kwa hiyo kumbe katika dunia tunayopita hakuna chochote tuendako zaidi ya waimbaji. Nasema tena, kumbe katika dunia tuliyonayo hakuna chochote tutakapokwenda kuurithi uzima wa milele, kitakachokuweko ni waimbaji. Kwa hiyo wewe na mimi mwenye sauti ya 100 tuna kesi ya kujifunza, kwa sababu wao walijifunza bado hawakufika. Lakini Yohana anasema sauti katoka kama radi kinguruma. Kwa nini watu wanaimba? Lakini ule mstari wa 4 na wa 5 anasema hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wafuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, wa malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Dakika 10 ni ndogo. Acha mimi nimwache huyu aliyesema kwa makingamo, akitazamisha watu baada ya safari ya maisha aliyonayo, ya kwamba atakutana nayo mengi, nayo anayokutana nayo kuna mahali anakwenda, na huko anakokwenda kuna kitu atakikuta. Ndipo huyu Yohana anatoa sura ya kwamba yuko mtu anayenunuliwa kwa damu ya mwanakondoo. Narudia, yuko mtu anayenunuliwa kwa damu Ya mwanakondoo. Hanunuliwi kwa sababu yuko fellowship, hanunuliwi kwa sababu ni Mbaptisti, hanunuliwi kwa sababu ni KKAM KKT, hanunuliwi kwa sababu ni CGICT, hanunuliwi kwa sababu ni Free Pentecost, hanunuliwi kwa sababu ya majina ya kanisa lake,